Suala la kusajili wanachama, hizi kadi za elektroni ni miongoni mwa mifumo ambayo imebuniwa na chama. Nikija kwa malengo ya kuanzisha kwa Chama cha Mapinduzi, naweza nikasema kwamba yamefanikiwa sana kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu tuliunganisha vyama mwaka 1977 pale uwanja wa Amani, lakini lengo lilikuwa ni kwamba kazi ya ukombozi ilikuwa imekamilika. Kwa upande wa Tanzania bara, chama cha TANU kilikamilisha kazi ya ukombozi na kupatikana kwa uhuru, lakini na kwa upande wa Zanzibar, Afro Shirazi Party ilikamilisha kazi ya ukombozi kupitia mapinduzi ya Januari 12, 64. Kwa hivyo tumeunganisha vyama sio kwa sababu vyama vya ASP na TANU vilishindwa kuongoza, lakini lengo lilikuwa ni kuanzisha chama kimoja kikubwa chenye uwezo wa mwisho katika kushughulikia masuala yote ya kikatiba nchini na kuwaletea maendeleo wananchi na kuwaunganisha wanatanu na wana Afro Shirazi Party kwa kitu kimoja katika kuendeleza umoja wa Watanzania, jambo ambalo limefanikiwa sana katika kipindi cha miaka 48. Umoja umekuwa ni mkubwa. Tuliunganisha vyama tukiwa tuna muungano ambao mpaka sasa hivi tayari tunaendelea kuwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inafikia miaka 60 sasa na kuendelea. Lakini vile vile kuyalinda na kuyaenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar, jambo ambalo hivi karibuni tumetimiza umri wa miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar. Lakini kama hiyo haitoshi, ndani ya kipindi hicho cha miaka 48 kuna mambo mengi yamejitokeza hapo kati, ikiwa ni pamoja na kuanzisha kwa mfumo wa vyama vingi, na sasa hivi karibu miaka 33 imetimia tokea kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi. Hayo ni maendeleo makubwa sana katika kuimarisha demokrasia. Lakini ukiacha hayo, usimamizi wa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, chama kimeweza kusimamia serikali hizo katika kuwaletea maendeleo wananchi ya kisiasa, kiuchumi na kijamii, kiasi kwamba jamii zetu za Watanzania zimefika katika hatua kubwa katika kipindi hichi cha miaka 48, na hususan ukizingatia suala zima la utulivu na amani ndani ya nchi yetu. Kama nilivyosema, miongoni mwa mafanikio makubwa ni suala la amani na utulivu. Hayo ni mafanikio makubwa, lakini kuwaunganisha wananchi, kuwaunganisha Wazanzibari, kuwaunganisha Watanzania kwa kitu kimoja, hayo ni mafanikio makubwa sana. Lakini kwa upande wa shughuli za kijamii, kwa sababu chama ndiyo kinaosimamia serikali zake baada ya kushinda uchaguzi, na miongoni mwa mafanikio makubwa vile vile ni kwamba kila chaguzi zilizofanyika Chama cha Mapinduzi kimeshinda. Sasa baada ya kushinda uchaguzi, kazi iliyobaki ni chama kuisimamia serikali zake, kuwaletea maendeleo wananchi, jambo ambalo limefanikiwa sana. Maendeleo ya afya, maendeleo ya elimu, maendeleo ya miundombinu ya barabara, maendeleo ya mawasiliano, maendeleo ya kibiashara, utamaduni na shughuli za utalii, kilimo na biashara. Kwa hivyo hayo yote ni maendeleo ambayo yanawagusa wananchi moja kwa moja. Kwa hivyo kazi ya chama ni kusimamia serikali zake, kuhakikisha kwamba je, hawa wananchi wanaishi kwa amani na utulivu? Hawa wananchi wa chama kinahakikisha kwa matarajio yake iliyoyaweka katika kipindi hicho yamefanikiwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba miaka 48 Chama cha Mapinduzi kimeweza kusimamia serikali zake ipasavyo na kuwaletea wananchi maendeleo makubwa sana ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Kwa upande wa mifumo ya teknolojia chama kimefanikiwa sana. Kwa mfano kipindi hichi cha mwaka 22, 24, kipindi cha miaka miwili, CCM imetilia mkazo sana kuhusu kutumia teknolojia. Kuna mfumo huu wa SMIS, Chama Management Financial System, ambayo kwa kweli imefanikiwa sana. Unaosimamia masuala ya utumishi, masuala ya mali za chama, masuala ya viongozi na masuala mengine mbalimbali. Lakini kuna mfumo wa payroll ambao unahusika na masuala ya mishahara pamoja na mambo ya utumishi, nao vile vile umefanikiwa sana. Lakini kuna mifumo mingine tofauti kama mifumo minne hivi ambayo CCM imejaribu kujikita kuhakikisha kwamba, kwa mfano, tuna mali nyingi za chama. Zamani usimamizi wake ulikuwa huu wa kienyeji kidogo, lakini kwa sababu sasa hivi zimeingizwa katika mfumo wa TEHAMA, kwa hivyo ni mifumo ambayo inasaidia kutunza mali za chama, kupata taarifa za chama Kupata taarifa za viongozi, kupata taarifa za wanachama katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo kwa kweli mfumo huu wa TEHAMA umesaidia sana. Lakini vile vile suala la kusajili wanachama, hizi kadi za electronic ni miongoni mwa mifumo ambayo imebuniwa na chama chetu na sasa hivi imeleta mafanikio makubwa sana, na kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wanachama, na utaratibu wa kujiunga na chama chetu kupitia mifumo hii sasa hivi umerahisishwa zaidi.
Chama cha Mapinduzi.